Okay bana, leo hii bibi Azizi anapata ugeni kutoka kwa bibi yake Uzunga na kumkaribisha ndani. Anambia bibi, niambie sasa unataka kuja leo kuingilia maisha yangu kuhusiana kwamba ninataka talaka kutoka kwa Deva. Anambia sikiliza mwanangu, hebu jiweke sawa, hebu rudisha akili zako sawa. Sasa kwa upande wa pili bibi Fidan alienda kuchukua dawa nyumbani kwa kina Deva na kumwambia sasa sikiliza, dawa za mdogo wako ziko jikoni, nenda kazichukue. Kati Fidan ameenda kuchukua na rudi hivi akasikia kwamba Mary ameenda kufunga ndoa na bwana mkubwa Devran. Alichoka sana, lakini mamake Deva anamwambia sikiliza, leo hii huyu ndo mwanamke ataenda kuzaa na mwanangu niletea juku. Sasa huku bana bibi Uzunga anaendelea kumwambia kwamba asahau swala yeye kutalikiana bwana mkubwa Devran, kwani akifanya hivyo ataiabisha ukoo wake na ataiabisha familia nzima, kwani bwana mkubwa Devran anaelekea kwenda kuoa mke wa pili. Kwa akifanya masiara atampoteza bwana mkubwa Devran na ataibisha jina la ukoo wa familia. Sasa wakati Fida anarudi na kumwambia dada, dada, huko leo kuna harusi, bwana mkubwa Devran anaoa mwanamke mwingine. Nimemsikia yule kichawi anasema hivyo. Azizi kusikia hivyo kachanganyikiwa, ikabidi kwanza asimwambia ni nyie baki, nyie bakini. Sasa Fida anakaongozana na dada yake. Devran, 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 Devran. Bibi anapiga kelele kweli, akafika pale gonga gonga gonga, huyu kuliko jamaa leo kuna nini? Akati endelea kugonga gonga, huyu mama anambia jamani, hao watu washaondoka muda mrefu. Bibi Aziza akamwambia mdogo wake, dada tulia, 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 tulia. Fida anamwambia hivi dada yake, lakini Aziza hakusikia. Akachukua taxi na kuelekea hoteli ya Ala. Sasa kwa upande wa pili, huyu Maisha kwa tembea tembea zake mwenyewe barabarani anaongea ongea mwenyewe. Ghafla anapata kumuona bwana baba yake wa kambo Erika yuko na mwanamke mwingine. Erika naye alimuona, ila Erika anajikausha kabisa kama sio yeye. Bibi Melissa alichoka sana, kwani mama yake anategemea kuolewa na bwana mkubwa Erika. Huko nako mama mtu anamshukuru mwanae Yusuf kwa kuwa naye siku hii leo, imefanya imeenda poa sana. Lakini Yusuf alikuwa anapiga simu na Zehra, mwisho siku bwana mkubwa akanazikata. Akamwambia mama, nitakuhakikishia sasa hivi hakuna mtu yote atakayekwaza. Mwisho siku akaelekea zao kurudi nyumbani. Sasa kwa upande wa pili bwana mkubwa Firat yuko na bwana mkubwa Yavuz anapiga story ile, lakini bwana mkubwa ambaye sikiliza, unatakiwa sasa hivi utafute mwanamke mwingine. Mwanamke unayemtaka mnagombania watu wawili. Watu wawili, oh, bwana mkubwa, watu wawili watendana nini? Anambia sikiliza, wewe na Devran mnagombania mwanamke mmoja. Huyo Mary mkashatolewa huko alipo, amekuja sasa hapa. Bwana mkubwa Firat alimind kinoma noma. Huko nako bibi alishafika pale hoteli, anambia yuko wapi Devran? Dada tulia, dada tulia. Yuko wapi Devran? Huko sasa Devran mwenyewe bana, taratibu za ndoa zinaelekea kufanyika sasa, zinaendelea kufanyika. Bwana mkubwa Devran amekubali kumpokea Mariam kuwa shida na raha, huku bibi anakuja mwenyewe kwa madaa chwata chwata. Anajua kwamba hili swala leo haliwezekani. Naye Firat wakakutana sasa njia moja, wakaelekea kumfuata bwana mkubwa Devran. Devran akaangalia pete yake kabla hajasema ndio. Ah, akaangalia huku nako Mariam, ghafla anakutana na bwana mkubwa Firat uso kwa uso. Naye bwana mkubwa Devran anapata kukutana na bibie Aziza uso kwa uso, huku akimuita Aziza, Aziza, ila Devran alishiwa sana pawa. Huku nao mashemeji waliishiwa pawa. Je, itakuwaje?